Amen. Ningeomba tu kila mmoja wetu tuweze kusimama twende mbele za Mwenyezi Mungu ili tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Esther. Tusimame wote, tusimame.
I love Jesus as my personal savior. I want to welcome our visitors. If this is your first time to come, please feel in the house of the Lord. And I also thank God because we have added two new members. We have two new members in the church. One is called Jaden, who is about 3 weeks. And another one is called, I did not ask for the name. We did, yes. She's called Unique. She's called Unique. Yeah, there's a young girl who used to come with her husband. Wanaketi pale. She got a baby called Unique. Tulienda jana kumuona pale Saitoti and she's doing well. Amen?
Amen.
And then we have another lady anaitwa Elizabeth. Amepata kakijana kanaitwa Jaden. Praise God.
Amen.
And she has waited for that child for 3 years. So ungepigia tu Bwana Yesu makofi. Praise the name of the Lord. She has waited for how many years? For 3 years. So when we heard that the boy has come, again we had to go and witness the doings of the Lord. Amen. So tuko na members wangapi wapya? Wawili. A girl and so wadada tuko na kibarua. So tukimaliza ibada tukutane tu pale nyuma, tufanye mkutano ya dakika 5 kabla mkutano wa viongozi haujaanza. So if you are here and you are a woman, please do not go. Hata kama umekuja for the first time, na because many women are on this side, we shall meet here. Mahali Mama Precious ameketi hapa. Kwa hivyo Mama Precious na Pauline na the 2, 3 ladies and this beautiful one here, hakuna kuhama. Sisi ndio tunakaa, si ndio? We'll have a brief meeting and I know that the Lord is going to bless us. So those are the news. Na nimeshukuru sana vile mtu wa kuannounce ameannounce. Amen.
Amen.
It's very important when we recognize the new babies that it tells us that our altar is fertile. Si ndio?
Amen.
There is fertility in our altar and our women are giving birth. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen?
Amen.
Alafu pia tumetangaziwa na hiyo ni ya region, tumetangaziwa na region ya kwamba wadada, ibada ya wadada ni ya November. So again, as we meet, I want us to arrange for the ladies Sunday service. Kama vile vijana walifanya la Sunday, pia wadada wako na ibada inakaribia. Amen.
Amen.
And we pray that the Lord is going to help them to accommodate the presence of God. So today, I want us to speak about traditional bondages. Traditional bondages.
Bondages.
Praise the name of the Lord. Kwa wale walikuja on Tuesday na wale walikuja Thursday, I think we have gone. Na kama ufuati ibada zetu kwa mtandao ama haupati nafasi ya kukuja hapa, unaweza fuata kwa mtandao. If you go to my Facebook page ama you go to STARWEAT page, you'll find the services there. Tuna stream na tunakuwekea pale uweze kusikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili niache kushinda nikirudia tulisema nini, tulisema nini. Like on Tuesday tuliongea about the 3 snakes ambazo zinazuilia destiny yako. So kama hukukuja Tuesday, itakuwa ngumu tena mimi kurudia. Lakini ukienda pale kwa page yetu ya kanisa utapata hiyo ibada imewekwa pale. You can listen and I know the Lord is going to help you. Amen.
Amen.
And we thank God for that. So we are going to talk about traditional bondages. Traditional bondages.
Bondages.
Traditional bondages ambazo zinafunga watu wa Mungu.
Bondages.
Wakati mwingine unakuta mtu amegrow, ametoka ushago, amekuja Nairobi, lakini bado ana struggle na mambo ya kinyumbani. Ama kuna traditional bondages ambazo bado zinamzuilia. Na nataka tusome katika kitabu cha Genesis 29, tukimaliza tuende kitabu cha Acts chapter 8 ili tuweze kusoma the Old Testament and also the New Testament, na tuweze kujiweka mahali. Na if we are tied by those bondages, we ask the Lord to deliver us. As we jump to the new month of September, uingie katika mwezi wa Septemba ukiwa uko huru katika jina la Yesu. Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen. So Genesis 29, This is where we are going to start. So open your Bible to Genesis. Genesis 29. Genesis 29. I thank God that our children have gone back to school. We give glory to God. Na tuendelee kuwaombea, especially those that are sitting for their grade 9, grade 8 and the KCSE. Tuendelee kuwaombea ya kwamba Bwana awasaidie. Umefika Genesis 29? Sawa, tuteremke kidogo hapo 14. But I'm going to read 14 part B. So kuna 14 part A and then 14 part B. So enda katika kitabu cha Genesis 29 verse 14 na ukifika useme amen. Naona tumefika. So 14a then tuanzie 14b. Mahali kumeandikwa after Jacob had stayed with him for a whole month, Laban said to him, sasa tuko verse 15, just because you are a relative of mine, should you work for me for nothing? Tell me what your wages should be. Tuko verse 16. Now Laban had two daughters. The name of the older daughter was called Leah, and the name of the younger daughter was called Rachel. So Leah had weak eyes, but Rachel had a lovely figure and was very beautiful. Jacob was in love with Rachel and said, I will work for you 7 years in return for your younger daughter, Rachel. Laban said, it is better that I give her to you than to some other man. Stay here with me. So Jacob served 7 years to get Rachel, but they seemed like only a few days to him because of his love for her. Verse 21. Then Jacob said to Laban, give me my wife, for my time is completed, and I want to make love to her. So Laban brought together all the people of the place and gave a feast. But when evening came, he took his daughter Leah and brought her to Jacob, and Jacob made love to her. And Laban gave his servant Zilpah to his daughter as her attendant. Tuko verse 25. When morning came, there was Leah. So Jacob said to Laban, what is this you have done to me? I served you for Rachel, didn't I? Why have you deceived me? Laban replied, it is not our tradition here to give you the younger daughter in marriage before the older one. Finish this daughter's bridal week, then we'll give you the younger one also in return for another 7 years of work. And Jacob did so. He finished the week with Leah, and then Laban gave him his daughter Rachel to be his wife. Laban gave his servant Bilhah to his daughter Rachel as his attendant. Praise the name of the Lord. Maybe we can finish verse 30. Jacob made love to Rachel also, and his love for Rachel was greater than his love for Leah. And he worked for Laban another 7 years. Praise the name of the Lord. Somebody say traditional bondage. Somebody say traditional bondage. The Bible talks about a young man called Jacob. Praise the name of the Lord. So Jacob ameiba urithi wa ndugu yake nani? Esau. Alafu ametoroka. Ametoroka akajikuta katika taifa lingine, akajikuta kwa nyumba ya mzee mmoja.
Rachel. Praise the name of the Lord. Kumaanisha ya kwamba Jacob alikuwa amempenda Rachel. Wakati ambapo amefika katika nyumba ya Laban, akakuta Laban ako na wasichana wangapi? Wawili. Yule wa kwanza anaitwa Lea na wa pili anaitwa Rachel. Lakini Jacob amempenda nani? Amempenda Rachel. Bible says Rachel was beautiful and she had a beautiful figure. Sasa unaweza funga macho uchore huyo Rachel, si ndio? She was very beautiful and she had a nice figure. Praise the name of the Lord. But Leah was not beautiful. In fact, Biblia inasema kwamba alikuwa na macho imezimia. She had some weak eyes. Alikuwa na macho imeingia na huko ndani. So hakuwa wa kupendeza. Lakini ni yeye alikuwa first born. Lakini kuna kasichana kingine hapa kanaitwa Rachel, ambako ni karembo. Alafu akitembea hivi kako na figa. Ukisikia Biblia ikisema kalikuwa na figa, Biblia ikiandika kitu inamaanisha. Praise the name of the Lord. She had a good figure. She was a beautiful girl with a good figure and she was a shepherd. Kalikuwa kanafanya kazi ya kuliza mbuzi za babake. So Jacob alipoona huyu msichana akampenda sana Rachel na akasema, I am willing to do anything. Mimi nitafanya chochote ili nihakikishe ya kwamba nitaoa huyu msichana anaitwa nani? Rachel. So wakakubaliana na babake Rachel ya kwamba Jacob atafanya kazi miaka 7. Praise the name of the Lord. Sijui bado kama kuna wanaume wa aina hiyo, Baba Twins, ambao unaweza mwambia fanya 7 years. 7 years ndio wewe anakuambia kwani ndoto yako tu ndio msichana kwa hii taifa. Praise the name of the Lord. But this young man called Jacob was willing to work for 7 years. Na nilikuwa ninajiuliza maswali pale. Wakati Jacob anafanya kazi, maybe analima shamba. Ameamka asubuhi na wheelbarrow na jembe, na panga. Amevaa gumboots na ni asubuhi, maybe kwao ni kama Kericho kuna baridi. Amevaa manguo, anaenda kwa shamba, anaona Rachel. Na he is working for her. Ako so motivated to go to work every day. 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026 mpaka 2027 ndio atapatiwa huyu msichana. But Jacob is willing. He is motivated because of the love he had for Rachel. And the Bible says, sisi tukiona kama ni miaka 7, tukiangalia hivyo miaka 7, Jacob alikuwa anaona kama ni siku chache kwa sababu ya mapenzi aliyekuwa nayo na Rachel. Praise the name of the Lord. So kijana akajikakamua mwaka wa kwanza akamaliza, akaanza mwaka wa pili akafanya kazi akamaliza, akaenda mwaka wa tatu akafanya kazi akamaliza, mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 7. Wakati mwaka wa 7 ulifika, akaenda kwa babake Rachel akamwambia, I have worked for 7 years. Now give me Rachel. I want to marry my wife Rachel. Laban hana shida. Praise the name of the Lord. Akatengeneza ceremony. Watu wakapikiwa. Kukaletwa watu wa kudance. Who is marrying Jacob? He is marrying Rachel. Praise the name of the Lord. Jacob is marrying Rachel. Na imagine Rachel. Anauliza ni nani atanitengeneza nywele? Anifanye makeup. Ametengeneza nguo ya harusi. Kila kitu kimetayarishwa. Because there is a wedding that is going to happen. Jacob Wacha niende kwa babako nikamuulize. So Jacob akaondoka na hasira, ameacha Lea. Akafika kwa babake Laban, akamuuliza, what have you done to me? I have worked for 7 years for Rachel. The woman I love is Rachel. What are you doing to my life? What is this you have given me? Laban akamwambia, my friend, according to our tradition, praise the name of the Lord. According, praise the name of the Lord. According, oh my God, you will speak today according to our traditions. So usikuje hapa tunanitetesha. Praise the name of the Lord. Usikuje hapa tuna hasira. According to our tradition. I am a father. I'm an elder of the city. I work according to the tradition. Praise the name of the Lord. Hebu niambie kama ni ungesikia aje? Kwa nini hamukuniambia kwanza kuna kuwaga na tradition? Mbona Laban hakumwambia Jacob wakati alimwambia nitakufanyia kazi miaka 7, nione?
Na wacha nikwambie ujue hii kitu ni serious. Yule malaika alishikwa ni Gabriel, an archangel. Gabriel is not just an angel. He's an archangel. Lakini alizuiliwa na nguvu za giza zikasema, according to the tradition of us, Daniel cannot be helped. Wakamchukua malaika wakamfungia. Praise the name of the Lord. Iligharimu persistence ya maombi. Because the Bible says Daniel hakuanguka pale. He continued to pray. He continued to pray. He continued to persist. Mpaka Mungu akauliza, na sio mtu tulimbariki? Akaambiwa ndio, alibarikiwa, lakini baraka yake was diverted. They had to release another angel, a more superior angel, to go and release the blessings of Daniel. 21 days. Bwana Yesu asifiwe. Can I hear somebody say amen? Do you know kuna kitu uliombea 2021 na Mungu akaachilia, lakini kuna nguvu za kwenu zimesema zikasema, according to our tradition, according to our tradition. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Can I hear somebody say amen? Can I get a better amen? So Jacob mwenye amefanya kazi na nguvu na nguvu na nguvu, anaambiwa hapana. Anauliza for 7 years, hakuna mtu aliniambia ya kwamba kuna traditions kwa hii familia. Naambiwa sasa hiyo hatuwezi kukujibu saa hizi. Kile tunaweza kukuambia ni kwamba huwezi muoa nani? Rachel. According to our tradition, you cannot marry Rachel. So Jacob was desperate. Akafika mahali akasema, oh no, mimi siwezi kaa na Leah. Mimi sijawahi fall in love with Leah. Lakini it's according to the tradition. And the Bible says, akauliza, what should I do? Because there's always a solution. Amen? What should I do? Akaambiwa, if you want to marry Rachel, work another 7 years. Can you imagine? If you want to marry Rachel, yeah, if you want to marry her, if you are that desperate, work another 7 years. Can you imagine? Umefanya kazi miaka 7 ugenini, hata sio kwenu, ni kwa watu wengine. Alafu wamekutrick by their traditions. Alafu wanakuambia, by the way, there's still a chance for you to marry the love of your life. But you will have to work again for another 7 years. How many years are those? 14. Jacob was delayed 14 years to marry Rachel. You can imagine what traditional bondages can do to your life. Jacob was delayed 14 years. So how many years are you delayed? Praise the name of the Lord. How many years are you delayed? Me, I started ministry in 2012. 2012. Kama mnajuaga 2012. That is the first time I started ministry. There, Lautu hapo, in my compound. Praise the name of the Lord. Hiyo ministry imecheleweshwa, ikacheleweshwa, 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 ikacheleweshwa. Imekuja kufunguliwa 2024. Praise the name of the Lord. Ni nini kilikuwa kinasemekana? Something traditional. The man I was preaching with alikuwa anasema women are not supposed to preach. So every day I stand on the altar I preach. Na yeye anakuja baada yangu ananipreach. Na anasema women are not supposed to preach. Tukiwa na Bernard, I think Baba Twin was there. It has taken us all, count those years, from 2012 to 2024. Those are another 12 years. Sasa hii tungekuwa mbali sana. But there was a tradition that was speaking. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen? Can I get a better amen? Yeah, mtu anasimama anasema wanawake hawatakiwi kuhubiri.
Ilikuja ni kama COVID ilikuja kunitoa kwa traditional bondages. Tukafungiwa makanisa. Nikajiuliza kumbe hata kanisa zinaweza fanya nini? Zinaweza fungwa. Nimeshikilia kanisa hivi hivi, kumbe hata zinafungangwa. I will never fight for a church anymore. Na nikaamua kutoka leo mimi siendi hiyo church. Na nikaondoka. Another woman akanifuata akaniambia, "Pastor, hapana." Nikamwambia nyinyi wote kila mtu tafuta kanisa mahali unaweza enda. This one I'm not going. And I completely refused to go. Lakini tukaanza fellowship ya saa 8. Sunday saa 8 tunaenda fellowship kwa nyumba fulani. Sunday saa 8 watu wanaenda kanisa, ukitaka kwenda Full Gospel enda, ukitaka kurudi Catholic enda, ukitaka kwenda AIC, bora saa 8 ukuje nini? Maombi. Na do you know those, hiyo maombi ya saa 8 ndio imezaa this ministry. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now kama mimi nilicheleweshwa 12 years. Hebu angalia mahali ungekuwa by now. Me by now I thought we'll have a school, we'll have a hospital. Tutakuwa na magari kama 20 zimesimama hapa zimeandikwa ministry name. I thought by now tutakuwa so many of us. But there was a traditional bondage. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hiyo traditional bondage ingetoka kwa majirani, pengine ingekuwa ngumu kuvunja ministry. Lakini the traditional bondage was coming from my house. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Can I get a better amen? Ile sauti inanena kinyume na wewe inatoka wapi? The Bible says in the book of Mark, you can write somewhere, you go and read Mark 7:13. That is Mark chapter 7 and verse 13. The Bible says we nullify the word of God by our traditions. We nullify the word of God by our tradition. What is to nullify? It is to declare null and void. Kusema hiyo kitu haiwezi work. So tunachukua neno la Mungu, tunasema haliwezi kufanya kazi according to our tradition. We nullify the word of God. The word of God that says we are free. Praise the name of the Lord. The word of God that tells us, go out there and speak the word of God. We nullify that same word by our tradition. The Bible says that this young man called Jacob worked for another 7 years to marry Rachel. To marry who? Rachel. Lakini ukienda usome hiyo story ya Rachel na Jacob na Leah na Laban, utaona kuna mambo mengi sana mabaya yaliyofanyika because of this delay of the tradition bondage. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen?
Amen.
And because of time, I just want to take you to Acts chapter 8 and verse 14. I saw you a young man anaitwa Saul. Very young man. Very strong man. He's called Saul. The story is in the book of Acts chapter 8, continues all the way to Acts chapter 9. So let us read Acts chapter 8 and then we read Acts chapter 9. We see traditional bondages in this. So we start with Acts chapter 8. Go to verse 14. Then we can go to Acts chapter 9. Acts chapter 9. Acts chapter 9. We read from verse 1. Now look here. Acts chapter 9 from verse 1. Meanwhile, Saul was still breathing out murderous threats against the Lord's disciple. He went to the high priest and asked him for letters to the synagogue in Damascus, so that if he You must do. Praise the name of the Lord. Let me give you the story because I don't want to read for you so much. Huyu ni yule kijana anaitwa Saul ambaye sasa anaua na kuchukua Wakristo na kuwaingiza katika jela. He was coming to a village like this one, anabeba watu ambao wameokoka wote, anawapeleka prison. And the reason why Saul is doing this is because his father, kabla Yesu hajakuja kuhubiri about the good news, the father of Saul was the leader of the older ministry, hiyo ya tradition yenye ilikuwa katika Jerusalem. Babake ndiye alikuwa anaongoza the traditional church that was there. So wakati Yesu amekuja, ameleta injili ingine mpya, Saul hakuweza kuvumilia. He started going everywhere, killing the Christians because of the tradition of his dad. Praise the name of the Lord. Na huyo mtu alifunga watu wengi sana jela, mpaka kuna mahali tumesoma anaomba barua ili sasa aende Damascus. Amemaliza Jerusalem, nao anataka kwenda wapi? Damascus, tena kwenda kumaliza Christians. Na ni kama mbingu haingeweza kuvumilia tena. Praise the name of the Lord. Mbingu haingeweza kufanya nini? Kuvumilia tena. So akiwa barabarani akienda Damascus, Jesus came from heaven. Akakutana na yeye mwenyewe. Akamuuliza, Saul, why are you persecuting me? Praise the name of the Lord. That tells you ya kwamba hakukuwa na mtu yoyote mbingu ingetumia kuvunja that traditional bondage because it was very powerful. Praise the name of the Lord. Jesus had to come himself. Na ilibidi mpaka aweke upofu kwa huyu mwanaume anaitwa Saul ili aweze kumsikiza. Because the Bible says he was breathing murder. He was breathing murder. Alikuwa tu anataka tu kushika Mkristo auwe ama afunge jela. Hakukuwa na mtu angetumwa aende asimamishe that flow of death. It took God to come down himself. Akamuuliza Saul, Saul, why are you persecuting me? Praise the name of the Lord. Kwa hiyo kama uko hapa na kuna traditional bondage zinakuzuilia, kuna kitu Sauti alisema hapa mchana, you need to call the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Yaani inabidi uitane mbinguni uje ufunguliwe, because traditional bondage, traditional bondage. Unajua ukisoma kitabu cha Act ndio utajua ya kwamba traditional bondage ziko so many. Kuna mahali kuna watu walifunga, wanaume 40 wakafunga kula na kunywa, na ni traditional bondage. Kama unafunga kula na kunywa because you want somebody, ati mtu aishi ama biashara ya mtu iishe ama kanisa liishe, unaenda kufunga, unafunga kula na kunywa. My friend, unafunga kukula because you hate Bernard, because you hate Mama Precious, you are in a traditional bondage. Praise the name of the Lord. In fact, you should pray that Bernard ainuliwe. Kweli ama si kweli? You should pray that his business expand. You should pray that kama kuna karakta mbaya Mungu abadilishe. Lakini if you can fast and seek God, hata Mungu anashindwa, hii ni makelele gani nasikia? Praise the name of the Lord. Shida sio wewe, shida ni traditional bondages ambazo zimekufunga. Imagine unakuwa mchawi kanisani. You are in the house of the Lord, but you are a witch. You are praying for people to die instead of praying for people to come to Christ. Praise the name of the Lord. Nakwambia traditional bondage, they are so strong. Unakuta Mkristo ameokoka, anatoa ushuhuda, anakuja mbele ya Mungu, anainua mikono, unamkuta amefunga mtu amalize. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Acts utaona vile ilikuwa ngumu for the apostles to delete traditional bondage in Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama Kuja unikamate. Kama vile Yesu alishika Saul akamwambia, I am Jesus, the one that you are persecuting. Otherwise, your blessing will be delayed, your blessing will be denied, your blessing will be diverted. Ambia Mungu, do not delay my blessing. Do not divert my blessing. Do not deny me my blessing. Wacha nikwambie, kuna hatari sana wakati traditional bondages zinakushika kama Mkristo. They delay you, they deny you, and they divert your blessing. Lakini siku ya leo utainua mikono yako mbele za Bwana. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Give me a nice worship. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Rikazanta rabosh. Inua tu mikono yako. Mwambie Bwana atume Roho Mtakatifu. Yule mtu atakusaidia is the Spirit of God. The Spirit of God. The Spirit of God. Tulisomewa asubuhi na Margaret. Kuna Roho Mtakatifu alikuja akaingia kwa mfalme. Mfalme akaanza kuuliza maswali. Ni kitu gani kilifanyiwa Mordekai? Ni kitu gani kilifanyiwa Mordekai? Ni kitu gani kilifanyiwa Mordekai? Ukitaka Mungu aulize maswali kama haya, release yourself from traditional bondage. Inua tu mikono yako, mwambie mimi sitakuwa kama Jacob. Sitafanya kazi miaka 7 for the love of my life, Rachel, and then my blessing is diverted. That is not my portion. Come on, somebody. Mwambie this is not my portion. Badala nijiombee, mshahara wangu uinuliwe, promotion ipatikane, ninafunga kula na kunywa, ndio mwenzangu akose kanisa. Surely. Kwani nilirogwa na nani? Ambia Yesu, deliver me today. Deliver me. Come on, somebody. Tell Jesus to deliver you. Tell the Holy Spirit to deliver you. Tell the kingdom of God to deliver you. Uache kuona marafiki zako ni kama ndio your enemies. Uache kuona helpers wa maisha yako as your enemies. The people the Lord has brought closer to you are your helpers. But traditional bondage tells you they are your enemies. Instead of praying for them to rise, you are praying for them to fall. Lift up your hands and tell the Lord, please, Father. Rikazanta rabosh. Traditional bondages, they are breaking in the mighty name of Jesus. Traditional bondages, they are breaking in the mighty name of Jesus. Welcome the Holy Spirit of God. Welcome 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 the Holy Spirit of God. Mwambie nifungue kutoka kwa minyororo. Nimefungwa. Badala ya kuombea wenzangu mazuri, ninawaombea vibaya, nimefungwa. Siku ya leo ninainua mikono yangu. I surrender. Release me. Release me. Release me from friends. Wengine ni marafiki tuko na wao, wanakudivert. Instead of you serving the Lord, they are diverting your mission. They are lying to you. They are diverting your mission. Tell God, please take me back to my place of blessing in the mighty name of Jesus. Rima shanta rabosha korobosi.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila saa, kila siku, mwaminifu. Sema kila siku, oh, kila saa, mwaminifu. Sema kila siku, kila siku, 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 kila saa, mwaminifu Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu kila siku, na siku ya leo anataka kukuondoa katika traditional bondages. He want to release your feet, release your hands, release your mind, release your heart from traditional bondages. No more delays, no more denials, no more diversion. Nataka uombe hivyo kabla tunamaliza. No more delays, no more denials, no more diversion, no more delays in my life, no more denials of my destiny, no more diversion of my blessing. Bwana, wewe ni mwaminifu. Release me from bondage. Rima shanta babosh. Inua tu mkono wako mbele za Bwana. If you are able to raise your hands. Mimi ninakuombea usiwe kama Jacob. Usijikute mahali kama Jacob. Unarudia rudia ministry. Unarudia rudia ndoa. Unarudia rudia because of traditional bondages. Ulikuwa umeolewa na ukafikiria this is my marriage. Ukapata watoto, baadaye umejikuta nje. Traditional bondage threw you outside. Kuna spirit ilisimama ikasema according to the tradition, this woman should not be in this family. Ukajikuta nje. Usitake kurudia tena makosa. Today release yourself from traditional bondage. Ulikuwa umeweka biashara, umefunga. Ulikuwa na familia iko na furaha, imeisha. Because something speaks against you. But today, in the name of Jesus, we have released you. I have released you by the power in the Holy Spirit. Whatever is binding you, I command it to release you in the name of Jesus. Whatever is tying you, hata kama ni marafiki wa karibu sana And I declare freedom to your life. The God who freed me from a bondage of 12 years, may he free you today in the mighty name of Jesus. Focus. From today, focus on yourself. Focus on yourself. Pray for yourself. Wacha kuombea watu wengine. If you're fasting, fast for yourself. Wacha kufastia mtu mwingine. Fast for yourself. If you're coming here to pray, come and pray for yourself. And I know Mungu ni mwaminifu kila siku na kila saa, ni mwaminifu na ametufungua siku ya leo. Na kama unaamini umefunguliwa, pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Amen. God bless you so much. You can have a seat for 1 minute. Prepare your offerings. We are giving cheerfully. We are giving cheerfully. Amen.